Maafisa wa polisi wamemwaga lita 5,000 za pombe haramu katika kijiji cha Chemongos Soin Sogoet, kaunti ya Kericho. Hii ni baada ya operesheni iliyowahusisha maafisa 40 wa utawala ambao waliingia kijijini humo wakilenga wanaotengeneza pombe hiyo. Mwanahabari wetu Aaron Kipkoech ana maelezo ya kina.
Operesheni iliyoanza saa 6 usiku wa kuamkia leo, wanaotengeneza wakanaswa kwa ghafla wakiwa kwenye shughuli ya kutengeneza pombe haramu.
Tuko na maabusu hapa wanne ambayo walipatikana wakishughulika na hii swala la kutengeneza pombe haramu. Wengine waliwahi kutoroka. Hii operation itaendelea mpaka tuhakikishe swala la pombe limeangamizwa katika hino jimbo la Kericho.
Wanaotengeneza pombe hii wakijificha chini ya kasumba ya kupanda kwa gharama ya maisha, hali ambayo imewachochea kujiingiza kwenye biashara hii haramu.
Nilikuwa napandanga mboga. Baada ya kupanda mboga venye kiangazi ikakuja, nikaamua nikaona hii afadhali naweza niokoa nisaidie watoto kwa shule.
Ile kitu mimi nalaumu pande wa court, ambapo watu wakishikwa pande inaenda wanaachiliwa pale. Kuanzia OCPD, inspector, OCS ya Sondu, maaskari wake, maofisa wote wanafanya kazi mzuri. Pombe imekuwa kwa wingi na wamejaribu kufanya hiyo kazi, kufanya operation ya kusanya pombe. Lakini changamoto ya hapa, unajua ni kazi ya pombe ambaye haileti maendeleo hata kidogo. Hakuna maendeleo ambayo inaletwa. Tumejaribu kuhimiza, tumekaa kwa baraza, chief amekalia kwa baraza kuhimiza wale watu waachane na pombe, lakini wachache bado wanazidi kufanya hiyo kazi.
Visa vya pombe haramu vimekuwa vikiripotiwa mara kwa mara katika kaunti ya Kericho, na sasa maafisa wa polisi wako macho kuwanasa wanaokiuka sheria. Sio Kericho tu, washukiwa wawili wametiwa mbaroni katika eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, baada ya kupatikana na pombe haramu yenye thamani ya shilingi milioni 6 katika jumba moja baada ya operesheni iliyoongozwa na kamanda wa polisi wa kaunti ya Kiambu, Muchangi Kioi.
What they are doing, they are mixing water with ethanol. Then they just pack in those package in those small, small bottles as you have seen. Then they take it to the market. And you can see now, if this is 6 million worth of beer without paying taxes, how much is the Kenyan government losing? I would like also to thank the manufacturers, because I think now they have known their right. They are also assisting us in catching up with these guys. Let them follow. Whenever they get the information, they inform us, then we go for them.
Operesheni ya kuwanasa watengenezaji wa pombe haramu imekuwa ikiendelea nchini na haswa Mlima Kenya, baada ya naibu wa rais kusema swala hilo limekithiri na huenda likawa janga la kitaifa. Aaron Kipkoech, NTV.